Fresh na msanii Bongo.
Bwana kama K kama kawa ni present wako Salo, yani jogoa mjini, ukiona nimefika ndo nishawika. Alafu leo kwenye kipindi chako ambacho unakipenda, yani RMB Refresh na msanii Bongo. Leo niko na msanii mmoja Babu K, Babu Kubwa, yani mkimwona mtamjua. Alafu nataka niwapatie exclusive interview ya jani yake ya muziki kutoka alipoanzia na anapoelekea, au sio jamaa? Stay tuned msela. Bwana Mnyamwezi, kama unavyoona tuko maeneo fulani ya kibabe, maeneo ya Kinyamwezi, maeneo ya kibosi. Yaani ukiwa na hela zako unakuja unatuliza hapa na kinywaji chako baridi, maeneo ya Taita Taveta, yani Voi, eneo linaitwa Rosewood Hotel. Kama vipi leo nilivyowaambia, niko na msanii nataka niwape exclusive interview. Bwana, inakuwaje mtu wangu?
Yo, what it is, man.
It is what it is, au sio bwana?
Yeah, my man, you know what it is, yeah.
Inakuwaje bro?
Eh bana, shwari sana.
Mambo safi eh?
Nashukuru Mungu. Ah, lakini kidogo kamera wako naona kizengua kidogo una move sana.
Ah, Khalifa Kale, mimi nakuelewa sana kwenye mitambo yako, wewe unacheza kama wewe bro.
Au sio?
Au sio mwana?
Yeah.
So unakutambua kama nani?
Eh bana, mimi kwa majina kamili najiita kama Swadakta Ali, unanielewa?
So Dr. Ali.
Hili jina limetoka mbali. Hili jina limetoka mbali sana. Hili jina mimi nakumbuka kidogo watu zamani walikuwa wanatutatanisha sana mimi na Alikiba. Unajua kabla ya sasa niweke hili jina nilikuwa najiita pale Ali Kibwana.
Ah. Ali Kibwana.
Ushanielewa? Ali Kibwana. Sasa ilikuwa nikiimba kidogo watu wananifananisha na Alikiba. Na Alikiba kiimba wanamfananisha na Ali Kibwana. Ushanielewa? Ndio pale sasa ikabidi nikuwe mcreative. Unajua wasanii mambo yetu creativity yani inafaa ikuwe juu. Ushanielewa pale? Ikabidi sasa nijiite Swadakta Ali. Na hiyo Swadakta huwezi amini. Hapo hapo kwenye hilo jina, yani hiyo Swadakta ni kwa vile mambo yangu mitikasi ya kueleweka, ushanielewa?
Mambo Swadakta.
Mambo Swadakta. Alafu bado nimeweka jina la mama pale.
Ah.
Mama yajiita Swada.
Oh!
Sasa mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Nipe mwanangu. Mimi nakubali.
Sasa nikaamua Swada ingie kwenye Swadakta pale. Ushanielewa?
Ah, kwa kweli sana. Sasa nataka kidogo tuelezea ni yani yako ya muziki ulipoanzia na ulipofikia, yani ulianzia wapi?
Jani yangu ya mziki sitakudanganya.
Unaona?
Bongo watu wachawi, tunalogana.
Unalogana sana.
Tunalogana sana. Mimi nakumbuka zama zile za Kiuchila. Ilikuwa nitoke zama zile. Lakini akaja Diamond akachukua industry hii, yani kama yani hakuna kitu vile. Ushanielewa? Lakini Diamond si ati nisiwe mnafiki. Nisiwe mnafiki kabisa. Si ati simpendi. Yule Diamond yule tangia anauza mitumba kule Mbagala kule. Ilikuwa mshikaji wangu. Lakini amepiga ngoma mbili tatu pale akaanza kunigeuka. Ushanielewa?
Ah.
Lakini amini usiamini, ile goma yake ya kwanza akamwambie mimi ndo nilimwandikia. Unanielewa?
Nakuelewa mwanangu, nakupata.
Sasa mimi safari yangu mziki imeanzia mbali. Imeanza mbali sana kaka.
Na labda utueleze, yani muziki wako wewe unavyo create pale kwenye studio, ni muda gani unaweza kuchukua ili ucreate nyimbo yako ya kwanza, au uko na project ngapi ambazo umezicreate?
Nikikueleza yani naweza nikakukoroga. Mimi ni mtu very fast yani, ushanielewa?
Pata.
Mambo yangu yani eleweki eleweki. Mambo yangu si ya kawaida. Mimi saa zingine naweza kuja nikaandika ngoma moja mwaka mzima.
Ah.
Ushanielewa? Ngoma moja naiandika mwaka mzima.
Vitu vya kishua.
Vitu vya kishua. Na saa zingine inakuja inategemea na creativity ya msanii, unanielewa? Saa zingine hata 5 seconds hazito, yani ni kidogo.
Nakuelewa mwanangu.
Ushanielewa? 3 seconds shamaliza mziki mimi kuandika. Ushanielewa?
Nishakuelewa mwanangu.
Sasa inategemea na wakati. Kuna wakati yani unasikia creativity ya hali ya juu.
Hali ya juu.
Alafu unajua mimi ni mtu nafanya mambo mengi. Mimi si mziki pekee. Mimi pia kwanza acha nitoe miwani angalau watazamaji wanione eye contact. Ushaelewa wazungu wanasema. Mziki mimi ni kitu nafanya na passion. Ushanielewa?
Nishakuelewa mwanangu.
Alafu bado nina talanta kibao. Mimi bado na modo.
Na modo.
Mimi modo. Alafu bado mimi video vixen. Ushanielewa?
Una vitu vingi wewe.
Mimi na vitu vingi kwa zile ngoma za Kingwendu kitambo kule utaniona kwenye video zake pale.
Ah. Bwana, kama ninavyokuambia ndio exclusive interview hii na tunaendelea, tuko maeneo ya Rosewood kama vipi, kama dawa, yani leo utaenjoy interview ya leo.
Na
Bwana, nataka utuambie ile ngoma yako pale tumeona ukilia. Pale ulikuwa unawaza nini ama nini ulikuwa unafikiria mpaka unatoa machozi
kusema kweli nakwambia lile goma kwanza nilipiga na hisia mingi sana.
sana?
Alafu zile hisia lile goma si ati tukio lilikuta. Lakini unajua kama msanii lazima uingize hisia ili watu wakuelewe. Ushanielewa?
Kabisa kabisa.
Sasa pale ile ngoma ya furaha ile, lakini mimi nikalia. Yaani kuonyesha watu ubunifu. Ushanielewa? Ngoma fulani ya kifuraha sana ile.
Kweli.
Lakini ukiangalia pale unaona mbona mshikaji walia?
Oh.
Pale sasa ndo hapo ndo nawakoroga.
Umemix mashabiki.
Unajua wenyewe mkiexpect hivi nawapeleka huko.
Ah, unacheza na mashabiki sana.
Nacheza nao sana yani, ushanielewa?
Ah, nitakuelewa mwanangu.
Sasa wewe unanielewa eh.
Mimi nakupata. Ushaona bwana.
Naam, naam.
Sasa mimi nataka utuambie ni project gani ambayo umetuandalia ama kuna ngoma fulani unataka kutoa hivi karibuni au vipi?
Nisiwe mnafiki.
Sio mnafiki.
Mimi sitakudanganya, sifikirii kutoa mziki na msanii wowote wa Bongo.
Ah.
Sifikirii. Juzi tu nimepokea simu ya nini pale, nimepokea simu nikasikia nikajua Konde Boy huyu.
Ah, jeshi.
Ushanielewa? Jeshi yule. Lakini jeshi mimi.
One man army.
Mimi ndo man one army yule, ushanielewa?
Eh? Bado?
Yule yani mimi napiga vitu kikomando.
Eh. Bado.
Yule jeshi anaiga hapa.
Ah.
Ushanielewa? Yule jeshi basi mimi nakwambia akanipigia simu mimi nikasikia tu nikajua nikakata simu. Maana sifikirii collab na msanii yoyote ndani ya Bongo. Mimi napiga vitu internationali. Ushanielewa? Sasa saizi tunapozungumza nataka kupiga bonge moja la project hilo. Nataka kupiga na msanii mmoja wa India yule anaitwa Arijit Singh yule.
RJC nampata, alimba na Diamond yule.
Anaimba sana.
Alimba na Mondi.
Wachana na Diamond mzenguaji tu yule. Nakwambia Bongo tupendani. Yule Diamond yule alikwenda kule akapiga ngoma na Muhindi kule akazengua.
Hatupendani kweli.
Mbona unajikuta kuimba? Alafu yule anabadilisha miziki ya kitambo. Si ulisikia lile jina?
Ah, nalipata hilo goma, nalipata.
Lakini mimi nakwenda kule nabaki na asili ya Bongo. Yule msanii wa kule anapiga Kihindi, mimi napiga Kiswahili.
Kiswahili kitukuzwe.
Ushanielewa? Vocals zile. Alafu mimi mtu wa vocals unaelewa?
Ah. Voko kibao.
Mimi naimba sana alafu.
Sema Masalia nakutambua.
Master J ananielewa.
Eh.
Hakuna mtu Bongo wengine. Kwanza mimi nakubalika sana Kenya.
Mimi nakukubali.
Nakubalika sana Kenya kuliko Bongo.
Kweli?
Kweli vile. Mimi saizi sio kwanza kuna juzi nyinyi pia nyinyi mapresenter wazenguaji sana nyinyi.
Ah, wapi bwana.
Mimi niliita kule nini inaitwaje sijui conference nini hizi zile press conference, wakakuja wawili tu.
Press conference.
Saizi mimi naweza toka ghafla nikaenda zangu Kenya kule wakanipokea wakajaa airport. Nyinyi mnakoroga sana, hamtupendi, Bongo hatupendani.
Ah.
Lakini Mungu yupo, wa kutoka tunatoka, sio mjomba. Sija kudisi, anakuambia tu ule ukweli.
Ndio maana yake bana. Kweli mimi nishakuelewa. Mimi nakuelewa muziki zako sana yani.
Ndio ukweli tu.
Alafu unajua muziki wako fulani una tofauti fulani kama mimi nimeusikia.
Naelewa. Mimi muziki wangu una tofauti mwingi sana, yani si moja tu, kama vile nimekwambia pale kwa kucheza na hisia, umeelewa? Video zangu huwezi zielewa elewa, naweza piga tu scene mahali pamoja vile, ushanielewa?
Ikaisha ngoma nzima.
Lakini hisia zikawa tofauti tofauti.
Tupe vocal kidogo.
Ushanielewa?
Tupe vocal.
Vocal zangu
Usiseme sana mwanangu, tupe vocal.
wacha nifikirie hapa moja. Wacha nipige freestyle hii.
Moja moja. Tinta tinta ile.
Tinta hapa nipige freestyle fulani hapa ajabu. Do re mi fa so. Usijali, huwa natafuta vocal zangu hapo.
Ah.
Do re mi fa so la ti do la ti. Oh ho ho. Ha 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 ha. He he he. Ona, wajua nikianza hivi ndio zile sauti nazifungua. Yaani ile kakagumu naitandaza, ufizi na uliwaza, alafu ulimi.
Unaukunja.
Ushanielewa?
Mimi nakupata.
Wewe unanipata vizuri sana.
Yaani wewe kama producer.
Mimi kama mimi nakwambia ni vipaji vingi. Na nilianza kimchezo tu nikipiga gitaa. Kipaji changu cha producer nilianza kupiga gitaa.
Ah.
Mama fulani anapita njia tu. Akasema yule kijana talanta yule. Kule yule mama anamiliki bonge la studio ndani ya Dar es Salaam.
Da, da.
Akanichukua pale basi nikapiga mazoezi mazoezi. Nikapiga nika overtake ma producer wote yani.
Wote.
Mungu anaokoa watu, si mchezo. Kipaji kinalipa.
Eh bwana Sodakta.
Naam.
Nataka tuambie muziki wa Bongo kwa ujumla unauongelea vipi? Yani wewe unauonaje?
Mziki wa Bongo mimi kusema kweli ndani ya miaka 10 nafikiri nitakuwa hapa hapa Bongo.
Ndani ya miaka 10 utakuwa wapi?
Labda ufafanue swali lako kwa undani.
Yaani mimi naonyeshaje?
Naam.
Kwenye industry ya muziki wewe unaiona ikiwa wapi?
Au industry ya mziki ile, ushanielewa.
Kiujumla.
Mimi kwanza mimi nina mawazo mengi sana.
Sawa.
Yaani zile zinaitwa dreams zile, unanielewa? Mimi nafikiria baada ya miaka 10 hii Bongo ikuwe mziki nimeuingiza ndani ya Hollywood. Ushanielewa? Yaani nimebadilisha ile mambo ya sinema kule Hollywood, wanazipiga kama Kihindi. Kidogo wana act movie alafu wanaimba. Ya anataka kuwaonyesha the power of nini music. Kimombo pia nakijua, unanielewa eh? Lugha za kigeni zimekuja lakini bado tunang'ang'ana nazo.
Ah.
Ushanielewa?
Kabisa.
Sasa nitaweka mziki wa Tanzania ndani ya Hollywood. Ushanielewa?
Nishakupata.
Wanapiga movie zao pale, Schwarzenegger na anapigana maadui kidogo, ghafla wanaanza kuimba nyimbo zangu. Ushanielewa?
Itakuwa Bolingo Wood hiyo.
Itakuwa bolingo huo da, wewe unanielewa.
Inakupata mwanangu.
Yaani bongo tuichanganye na inakuwa bolingo huo da, au sio?
Hollywood.
Ushani kwanza umenipa wazo kali sana.
Mwanangu wewe mbabe sana, sema wewe ni mnyamwezi, mnyama fulani, yani mapigo yako pia mimi nayakubali sana yani.
Pamba zangu kali.
Tueleze kuanzia juu mpaka chini, mpige shilingi ngapi?
Nikiangalia hapa nimepiga hela ngapi? Nimepiga milioni 6.
6.
Milioni 6 za Zimbabwe zile, ushanielewa? Yaani sikufikiria mara mbili yani.
Sita.
Nicheki tu vitu kali, wewe funga hizo. Milioni 6 nakwambia mjomba. Ushanielewa?
Hivi kwa siku wewe unaweza tumia shilingi ngapi?
Naam. Kwa siku sikudanganyi, mimi situmii hela sana.
Unatumia hela sana.
Situmii hela sana, naweza tumia tu kama milioni 3 hivi kwa siku hiyo.
Kwa siku hiyo.
Yeah, situmii hela sana.
Alafu wewe unajua watu hawakujui sana Bongo.
Nimekuambia nakubalika sana nchi za nje. Bongo hapa tupendani nakwambia. Watu wanalogana, watu lakini nje nakubalika. Kwanza kule nchi yetu ya kigeni Kenya, nikienda kule najaza show. Nilisikia siku kuna Nyayo Stadium na show na organize kule.
Unajaza uwanja.
Nataka nijaze mpaka kutapike. Watu wakiona swadakta, swadakta, swada, swadakta,
Nishakupata, alafu tumuongelee shemeji sasa mwanangu. Shemeji akuona kwenye mavideo zako pale kama ukiwa model, ukiwa video vixen. Mwanangu anafeel aje ama anakuambiaje?
Shemeji, kitu moja nataka ni sorry Shem, nimekuita Shem lakini wewe mpenzi wangu. Huyu amenikoroga mpenzi kutoka ndani ya roho ndani. Kwanza nina nyimbo hiyo nakuandikia. Ushanielewa? Yaani ninapokupenda hakuna nyimbo yoyote ya msanii yoyote inaweza eleza hisia zangu. Mimi tu.
Swada wewe.
Swada.
Bwana, kama nilivyokuambia ndani ya RMB leo tuko na msanii Babu Kubwa, Babu K, na kama vipi interview inaendelea barida, basi usibanduke, tunarudi kwa mpigo baada ya advertisement. Bwana, tusharudi tena. Nashukuru sana kwa kustay hapo hapo, stay tuned mwanangu. Alafu nataka nimpige swali mmoja, unajua haja respect yani, unajua msanii mjanja sana, mimi nimemsoma sana, nataka nipige maswali ya kijanja.
Nakubali, huwezi nikuta.
Mwanangu, wewe lyrics zako unazitoa wapi? Inspirational. So lyrics unazitoa wapi?
Mimi sikudanganyi, mimi naweza kuwa inspired na vitu vya kijinga sana. Naweza kaa napika ugali basi ule moshi ukani inspire. Ushanielewa? Kama kuna ngoma moja inaitwa ugali ni, yani ujana ni moshi, tule ugali ili tupate nguvu za kijana. Ushanielewa? Hiyo ni mada tu. Lakini ngoma yenyewe haizungumzii ugali. Lile ni fumbo lile.
Fumbo.
Lile ni fumbo.
Wewe mjanja, una akili sana.
Yaani ukiwa mjanja kule, ile ngoma nakwambia Nyashinski alilikubali sana. Nataka kupiga collab na yeye lakini nikaona kidogo wacha kwanza nipige na ule wa India. Unanielewa?
Nishakuelewa.
Lakini nimekwambia goma kali. Nilikuwa napika ugali ule moshi tu.
Kutoka ku inspirational yule.
Yaani inspiration zangu zinatoka mali, yani kueleweke eleweki. Kuna wakati mmoja hivyo kidogo nasafiri pale, ushanielewa, niko kwenye private jet. Ushanielewa pale, tukapita wingu fulani yale inaitwa maturbulence yale, ndege ikapiga hivi. Nina goma linaitwa turbulence. Ushanielewa? Mambo yangu sana, yani inspiration zangu yani paka uwe mjanja sana.
Uwe na akili za kigenius, wewe genius.
Akili kabisa kule.
Alafu sema video zako zina tofauti fulani, yani sio za kawaida na wabongo kabisa, yani video zako mtu akiziangalia anaweza jua tu huyu msanii ana malengo tofauti sana kimuziki.
Naam. Au sio?
Ushaona?
Yeah man.
Hebu tueleze kiundani, shilingi ngapi una invest kwenye ngoma na nani wanafanya video zako?
Yeah. Mimi nakuelewa. Nisiwe mnafiki.
Sio mna.
Nisiwe mnafiki. Mimi bana nimeinvest kwenye mziki wangu kama yani kama vile sita invest tena, ushanielewa? Mimi nina kila aina ya gadget. Ushanielewa? Sasa mimi nafanyiwa video na ndugu yangu wa damu. Simlipi chochote yule. Yule aje kwangu ale ugali pale na nini mwisho wa siku pale namlea, ushanielewa?
Hela kwenye kochi.
Ushanielewa? Halali kwenye kochi. Mimi ni mtu babu K.
Okay.
Lakini yani the fact kuwa namlea, ushanielewa? So hilo jukumu la kuniuliza hela, hela ana. Ushanielewa?
Anafanya shingo.
Lakini yeye ndo ananifanyia kazi zangu. Alafu ushanielewa, muziki najiproducia mwenyewe. Ushanielewa? Lakini kwenye video zile venye umesema za kibabe, yule dogo yule Yule dogo namkubali sana, yule dogo kichaa yule.
Ah, genius yeah.
Ushanielewa? Genius yule anapiga videos za kinyama. Alafu isitoshe yule dogo, mimi nakwambia hahitaji lingine lolote, kila kitu kipo. Akitaka lights zile za kuwaka na kusijui kufanya nini zipo. Kila kitu mimi nimetoa Uingereza.
Bwana, tukimalizia kwenye kipindi chetu cha RMB Refresh na msanii Bongo, tumepata exclusive moja Babu K na Swadakta Ale. Yani atatuambia ni nini anaambia mashabiki zake, na pia tupe handle zake kwa za Twitter, Instagram, Facebook, yani social media zote. Sio bwana.
Au sio? Yeah, sodakta kabisa. Yaani nafurahia pale nikisema sodakta nimejiita juu kwa juu, ushanielewa? Sasa kama uko nyumbani wewe ni mtazamaji, ningependa kukwambia one thing. Usiwe tu mtazamaji. Subscribe, ushanielewa? Subscribe pale. Maana ukituacha hivyo tunaumia. Haina haja.
Share sana kwenye status.
Yeye ndio share sana kwenye status ile comment, share kila kitu. Maana haina haja tutoe mziki mkali alafu tunapata viewers wawili. Inatuumiza. Sema viewers wengi wangu wa nje.
Nje.
Lakini nasisitiza watazamaji wa Bongo, ushanielewa, wa Tanzania, tupendane, tushikamaneni.
Wa Tanzania.
Alafu kwenye handle zangu kama ulivyouliza, usiwe mtu mbea mbea haraka haraka nini. Si bado sijamaliza kujibu swali lako lingine bwana. Ndio kama unavyosema sasa. Kule kwenye nini handle zangu kule unanipata kila mahali na jina moja tu. Ushanielewa? Na jina lenyewe ni swada_kta Ali.
Ali. Mimi nisema nishakufollow sana mwanangu.
Umenifollow, nakukubali sana, nakukubali sana.
Alafu kama vipi Wanyamwezi, hakikisha umebonyeza kusubscribe kwenye channel hii ya RMB and Refresh na msanii Bongo, alafu follow pale kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook, tupe like yako, alafu tupe comment, alafu share share sana kwa mashabiki, kwa marafiki. Unajua tell a friend to tell a friend, au sio mwanangu? Shukran mwanangu Wanyamwezi.